Ngoma ya ODM ikiwa imenoga tayari kwa kivumbi mwakani na awamu hii kaunti ya Nairobi. Kinara wa ODM Raila Odinga akiendeleza siasa zake za Azimio la Umoja na wanawake viongozi kutoka sehemu mbalimbali humu nchini alikotilia pondo haja ya sekta ya afya kurejelewa kikamilifu ili kuwafikia maendeleo.
Come from the coast. We have women who have come from the central. And we have the women who have come from all over, including the islands around Kenya.
Na kama sisi ni majembe ya kazi, lazima tuvae njuga, tufunge mishipi, tujue hii safari ya 2022 lazima tuianze sasa kidete.
And then we also want to upgrade the facilities in our country. So we want to see that we start by having at least a level 5 hospital in each and every sub-county in our country. And ensure that they are properly staffed with medical doctors and nurses, that those are also properly remunerated, so there is morale to be able to offer services to people.
Na kuwa wanawake wanafaa kukabidhiwa nafasi za uongozi haswa katika kuwasaidia kuangazia changamoto zinazowakabili, wakiaminika kuunda hadi asilimia 52 ya Wakenya.
We know without a shadow of a doubt that we are safe in your hands. Thank you very much.
A person who has fought for the independence of this country, a person who has fought for democracy in this country as Baba. You are the only one umefanya tukuwe na new constitution, ulifanya kuwe na multi-party, na pia tumeona hapa umefanya pia uongozi wa mama utambulike katika nchi ya Kenya.
Akiahidi kukuza uchumi kwa kuweka mikakati ya serikali kugharamia bei ya ukulima na kushabikia uvunaji wa maji haswa maeneo kame humu nchini, Odinga alisisitiza kwamba ana ujuzi utakaosukuma taifa kwa mafanikio makubwa.
There is no country in the world, particularly in the developed countries, where agriculture is not subsidized. So we must subsidize our agriculture to make inputs accessible and available at reasonable cost to our farmers. That's when the farming will become a rewarding enterprise.
Odinga anatarajiwa kutangaza rasmi nia yake ya kuwania kiti cha urais tarehe 9 Disemba. Faith Ndeto, Undugu TV.